Assalamu alaikum mwanafunzi mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi chetu cha leo cha Kiswahili, tujifunze nafsi pamoja na wakati uliopita. Ninatumaini kuwa ubuheri wa afya na u mzima kama kigongo. Kwa hivyo pale nyumbani unapojitayarisha katika maandalizi yako ya masomo, ningependa leo tuweze kuzungumzia nafsi pamoja na wakati uliopita. Bila shaka umesoma nafsi ya kwanza, kwa hivyo tutaangazia nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Katika lugha ya Kiswahili tuna nafsi tatu. Nafsi ya kwanza ambayo ni mimi. Nimesema tuna nafsi ya kwanza, nayo ni mimi katika umoja, na katika wingi ni sisi. Nafsi ya kwanza mimi, wingi ni sisi. Kwa mfano nasema mimi ninasoma, mimi ninasoma, wingi wake sisi tunasoma, sisi tunasoma. Kwa hivyo hiyo ni nafsi ya kwanza katika nafsi ya kwanza katika umoja na katika wingi. Tukija nafsi ya pili, tuna nafsi ya pili, tuna wewe, wingi wa wewe nyinyi. Wingi wa wewe nyinyi. Kwa hivyo unasema wewe unasoma, wingi nyinyi mnasoma. Wewe unasoma, wingi nyinyi mnasoma. Kwa hivyo hiyo ni nafsi ya pili, na tuna nafsi ya tatu. Nafsi ya tatu ambayo ni yeye, na katika wingi ni wao. Kwa hivyo unasema yeye anasoma, wingi wao wanasoma. Yeye anasoma, wingi wao wanasoma. Kwa hivyo nafsi ya kwanza mimi, wingi sisi. Nafsi ya pili wewe, wingi nyinyi. Nafsi ya tatu yeye, wingi wao. Kwa hivyo tutaangalia nafsi hizi tatu pamoja na wakati uliopita. Wakati uliopita vile vile tunauita ni wakati li, wakati li, kwa sababu unatumia kiwakilishi li, unatumia kiwakilishi li. Nikitumia mfano katika sentensi nitasema mimi nilisoma, mimi nilisoma. Wingi sisi tulisoma, sisi tulisoma. Mimi nilisoma, sisi tulisoma. Kwa hivyo nimetumia nafsi ya kwanza umoja na nikatumia wakati uliopita li, wakati uliopita li, wakati uliopita li. Kwa hivyo mimi nilisoma, wingi wake ni sisi tulisoma, sisi tulisoma. Nikisema mimi niliandika, mimi niliandika, wingi wake utakuwa ni sisi tuliandika, sisi tuliandika, sisi tuliandika. Kwa hivyo mimi niliandika, nimetumia niliandika, li kiwakilishi cha wakati uliopita. Kwa hivyo sisi tuliandika, sisi tulisoma. Kwa hivyo li ni kiwakilishi cha wakati uliopita. Wakati gani? Uliopita. Kwa hivyo nimetumia nafsi ya kwanza pamoja na wakati uliopita. Je, nikitumia nafsi ya pili nitasemaje? Nikitumia nafsi ya pili, nafsi ya pili ni wewe, wingi ni nyinyi. Nafsi ya pili nikitumia mfano katika sentensi nitasema wewe Wewe ulisoma. Wewe ulisoma. Kiwakilishi cha wakati cha nafsi ya pili wewe ni u. Kwa hivyo wewe ulisoma, wingi wake utakuwa ni nyinyi mlisoma. Nyinyi mlisoma. Kwa hivyo nyinyi mlisoma. Kwa hivyo nimetumia wingi wa nafsi ya pili katika wingi. Kiwakilishi cha nafsi ya pili wingi ni m, kisha wakati uliopita li. Kwa hivyo wewe ulisoma, nyinyi mlisoma. Wewe uliandika, nyinyi mliandika. Wewe uliimba, nyinyi mliimba. Kwa hivyo hiyo ni nafsi ya pili. Kwa hivyo tumesema wewe ulisoma, nyinyi mlisoma. Na kumbuka unapotumia wakati uliopita unaelezea matukio ambayo yalishapita, mambo ambayo labda ulifanya jana, ulifanya juzi, ulifanya mtondo, ulifanya mtondogoo, ulifanya mwaka jana na kadhalika. Kwa hivyo tunatumia wakati li pale ambapo tunazungumzia matukio ambayo tayari yashapita. Kwa hivyo wewe ulisoma, nyinyi mlisoma. Wewe uliandika, nyinyi mliandika. Wewe ulicheza jana, nyinyi mlicheza jana, na kadhalika na kadhalika. Tukiingia nafsi ya tatu ambayo ni yeye, wingi ni wao. Nafsi ya tatu yeye, wingi ni wao. Nitasema hivi. Nafsi ya tatu nitasema yeye alisoma. Yeye alisoma. Wingi utakuwa ni wao walisoma. Wao walisoma. Kwa hivyo nimetumia a kiwakilishi cha nafsi ya tatu na li wakati uliopita. Yeye alisoma hadithi jana. Wingi wao walisoma hadithi jana. Kumbuka tunazungumzia matukio ambayo tayari yashapita. Yeye alisoma, wao walisoma. Yeye aliandika insha, kwa mfano, yeye aliandika. Wingi utakuwa ni wao waliandika, wao waliandika, wao waliandika. Yeye alipika, wao walipika, na kadhalika na kadhalika. Ni matumaini yangu kuwa kipindi hiki kimekuwa ni cha manufaa kwako wewe mwanafunzi ambaye utafanya mazoezi zaidi pale nyumbani ukitumia nafsi pamoja na wakati uliopita. Kwa hivyo ningependa tuweze kujikumbusha tu yale ambayo tumeweza kujifunza kuhusiana na kipindi cha leo. Tukasema tuna nafsi ngapi? Tuna nafsi tatu. Nafsi ya kwanza mimi katika umoja, wingi sisi. Nafsi ya pili wewe katika wingi nyinyi. Nafsi ya tatu yeye katika wingi wao. Kisha tukasema wakati uliopita ni wakati li ambao unafafanua ama unaeleza matukio ambayo tayari yashapita. Ni matumaini yangu kuwa umenufaika na tutaendelea kuzidi kuangalia mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo ninakuaga kwa heri ya kuonana.